Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 8. Wazo letu: unapokuwa na kipaji usikizike. Unapokuwa na kipaji usikizike. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya 25 mstari wa 24 hadi wa 25. Kisha akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilijua kuwa we ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi katika hofu nikaenda nikaificha talanta udongoni. Ndugu msikilizaji, siku moja Michelangelo, mchoraji na mchongaji sanamu, aliona kipande cha mwamba tabaka ambacho mmiliki wake alisema hakina thamani. Yeye alisema kina thamani kwangu, kuna malaika aliyefungwa katika kipande hicho cha mwamba na lazima nimweke huru. Huyu alikuwa ni mchoraji, alichonga sanamu nzuri ya malaika. Kipaji kinaona kile ambacho wengine hawaoni. Usizike kipaji. Papa Francisco alisema, wapendwa vijana, msizike vipaji vyenu, vipaji ambavyo Mungu amewapa. Msiogope kuota mambo makubwa. Mwisho wa kunukuu. Kuzika kipaji ni kama mtu yule aliyepewa talanta moja akaizika. Kama kuna vipingamizi, tumia vipaji vyako, hata kama kuna vipingamizi. Upande mzuri wa kuonea wivu ni kukumbusha vipaji ulivyo navyo. Anayemwonea mwingine wivu anakiri ukubwa wake. Unapoifanyia kazi vipaji vyako, unaweza kujiweka katika hatari. Kuna changamoto unapofanyia kazi vipaji vyako. Kuna hatari na gharama za matendo, lakini ni ndogo sana kuliko hatari za muda mrefu wa kutofanya lolote kunakoleta faraja. Badili kipaji chako kiwe kazi. Kipaji kikulishe, kikutunze, kikusafirishe, kikuvishe, kikunyweshe, kikusaidie kuwa mkarimu, kilipe karo, kilipe kodi ya nyumba, kilipe zaka, kisaidie kutoa sadaka. Mwaka 1700 Londena Jonas Anway alikataa katakata kukubali ukweli wa kuloa maji kila mvua inyeshapo, baada ya kuona kitu kama hema kitumiwa huko mashariki kwa kinga watu na jua. Wazo hili alilitumia kutengeneza mwavuli. Akuzika wazo, akuzika kipaji. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani tunazika vipaji vyetu. Ni hatari gani unaweza kupata kwa kutovifanyia kazi vipaji vyako? Masimulizi juu ya Michelangelo mtengeneza sanamu yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tusizike vipaji Mungu alivyotupa, bali tuvifanyie kazi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapokuwa na kipaji usikizike. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.